Huku tena anachukua kucheza pale vizuri kabisa Erasto. Dodoma Jiji wana shughuli kweli kweli. Haya, Pasco cheza ule mpira mrefu kabisa, chukua Miquissone. Miquissone anaipenyesha ile, lakini wanacheza pale vizuri kabisa hapa vijana wa timu inakuwa ni foul. Mpira unawekwa chini uweze kwenda kupigwa. Dakika ni 26, kipindi cha kwanza bado. Asante sana dhamini wetu Nondo 500. Kama 500 nondo bora kabisa hizi nondo za TMT ambazo ama kwa hakika ukijengea nyumba yako inakuwa shughuli nzuri kweli kweli. Hitmax wembe bora kabisa huu ambao haukuwashiwashi, ukinyolea basi hata vipele vile havitoki. Pasco anatoa ule mpira nje, unakuwa ni wa kurusha sasa kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. Anaambiwa umegusa vijana wa timu, ni foul ile. Umekwisha anza haraka haraka Simba. Cheza Kennedy. Huu mpira nusu uwanja.
Nishaandika hapa kwenye observations zangu hapa ni one sided football.
Haya, ngoja nijaribu Chama na kule, Chama na kule kule Mugalu Chama. Unajua kama ni mwamuzi unaweza ukamaliza mpira tu. Kaambia nyinyi Dodoma bana, kubalini tu sio goli nyingi.
Sasa labda FIFA kwa sababu ya maoni yako inaweza kapeleka mapendekezo. Hizi sheria zote amendment hizi huwa zinatokea ni wazo la mtu tu. Jamaa, ikiwa hivi itakuwaje? Wanaweka into practice. Ndio nasikia wanaanza labda UEFA, wanaanza sehemu ndogo tu, baadaye ikikubalika sawa, isipokubalika achana nayo. Sasa sio kwa maliza mpira, avae suti tu. Maka kimbii.
Haya, tunavyozungumza hapa ni uhalisia tu. Jinsi ambavyo mtanange unavyochezeka huu. Yaani Dodoma Jiji angalau wamepata kona sasa. Mpira wote aliza Simba. Na Simba hajaamua ile, nadhani kwamba afunge goli zaidi alilopata. Lakini nadhani wakiamua basi wametawala kwa kiukweli, wametawala mpira. Inakuwa kwa kona hili la timu ya Simba kaskazini mwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Sikiliza hiyo. Inaingizwa kona moja nzuri kabisa kwa lango kule, kamata kule, amesawazisha. Aishi Manula amini. Inaweza kuwa mwalimu ametusikia nini?
Lakini wakati mwingine ndio hasara ya kucheza mpira nyinyi muda wote. Yaani mnakuwa dormant. Kwa mfano kabla hii mimvu haijahamia upande wa Simba, Manula alitoka kabisa kwenye penalty box akatembea kuja karibu na katikati. Tena hamna shughuli. Kwa hiyo mwili uko chini. Ile heartbeat, mapigo ya moyo yako chini, blood circulation iko chini, mentally hayuko active. Kwa hiyo katika hali ya kawaida mpira umekwenda kupigwa kona, unaweza kuona kama vile alivyokuwa anababaika kudaka. Si kwamba beki imejipanga vibaya, ingawa ameruhusu ule mpira umekwenda mpaka kwenye eneo la Manula. Wangeweza kucheza mapema, lakini na Manula mwenyewe angeweza kuruka akaublock ukiwa hewani kabla hujamfikia mfungaji Chacha Maginga.
Asante sana. Bao ni 1-1. Dakika hii ya 29. Dodoma Jiji wanasawazisha bao. Wakati mwingine unaweza usiamini. Haya, kwenda kule Mzamiru. Mzamiru anaingia nayo ile hatari kule, Miquissone poteza. Kama alivyosema mwalimu, Simba pamoja na uchezaji wao wanatakiwa wawe makini kweli kweli. Aishi Manula nadhani shambulio la kwanza na ikawa ni goli.
Goli.
Kwa hiyo akipatikana mengi zaidi inaweza ikawa ni shughuli. Haya, ngoja tuone dakika ni 45 za kwanza, 45 za pili, 90. Mchezo ule mpira kama wameamka vile Dodoma sasa. Makao makuu ya nchi. Pigo ule mpira moja mzuri kabisa Mfaume. Kamata kule goalkeeper Aishi. Aishi Manula, bao ni 1-1 ligi kuu ya Vodacom. Kennedy Juma anamwachia kule pembeni kabisa kule kwake Mohamed Hussein. Mohamed Hussein na ule mpira. Cheza kwake Raso Nyoni. Penyesha ile moja nzuri kabisa kwake Mzamiru Yasin. Shomari Kapombe kwake Raso Nyoni.
Erasto bado ule mpira. Cheza kwa Kennedy Juma. Anamwachia pale Mohamed Hussein. Pembeni kabisa kule Bwalya Mohamed Hussein tena. Mohamed Hussein na ule mpira kwake Bwalya tena. Anamtafuta kwa vizuri kabisa Erasto Nyoni. Simba ajaribu kupenya kutafuta pasi zile za hapa na pale. Penyesho moja nzuri kabisa Mzamiru, hakuna mtu. Poteza pale, cheza ule mpira mzuri kabisa kule Jamal Mtegeta. Wanakwenda sasa vijana wa timu hii, gongo pale kwake Saif Rashid. Katikati pale chukua pale Mkandala. Poteza Mzamiru. Cheza ule mpira Bwalya. Bwalya anamtafuta Miquissone kule, Miquissone anakwenda, Miquissone anakwenda, Miquissone anakwenda, Miquissone anakwenda, Miquissone anakwenda, Miquissone anakwenda kule, anaingiza kule hatari katika lango kule, lakini Carlos Chama anachelewa pale. Wanaanza tena vijana timu ya Dodoma. Gongwa pale vizuri kabisa huku Jamal Mtegeta. Wanakwenda Dodoma sasa kama wameamka vile baada ya ile goli. Mwamuzi anasema ni foul inatakiwa ipigwe kuelekezwa katika lango la timu ya Simba. 31 hiyo, 32. Timu ndugu yangu jiandae ili uweze kupeperusha bendera hii ya ligi kuu mechi ya leo kati ya Simba akiwa mwenyeji dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo ule mpira umekwisha anza pale. Abubakar Mfaume inagongwa kule kwa Jamal Mtegeta. Inajaribu kunyanyuliwa pale moja nzuri kabisa na Bashir Bakar. Wanakwenda vijana timu ya Dodoma Jiji sasa kule katika lango la timu ya Simba kule vizuri kabisa. Kama ameamua vile sasa hatari kule, kila kuna mtu kule na kwenda kule tena chukua ile mwamuzi anasema nini, twende. Chukua huko vizuri kabisa huko Clatous Chama. Chama na ule mpira Masha Miquissone. Miquissone cheza pale vizuri kabisa kwa Chris kwa Chama, offside. Mpira unakuwa ni offside. Clatous Chama amejenga kibanda. Asante sana ndugu yangu Michael tayari. TBC ukiwa unafuatilia matangazo haya vile vile popote pale ulipo, bao ni 1-1. Asante sana Edward Kirutu, sema tukiwa na mwalimu Alex Kashasha. Umesikia likasusu tu. Haya, dakika ni ngapi hiyo ya mchezo? Kipindi cha kwanza ikiwa 33 kwenda kule Peter Manyika. Piga ule mpira moja mrefu kabisa kule, gonga tena pale kichwa Kennedy Juma. Unakuja pale vizuri kabisa vijana wa timu hii Saif Rashid. Piga kule pembeni kabisa kule kwake George Wawa. Bado anajaribu kujipanga hapa vijana wa timu hii kwake Mbwana.